Ni ndani ya Simulizi Club. Bado tunaendelea na simulizi hii ya Jicho la Tatu. Hii ni sehemu ya 10. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Swali langu likamfanya acheke akidhani ni kweli nimekosea. Kumbe nilifanya makusudi kubaini taarifa yake. Alipocheka akatamka, si umeona ulikosea namba, naitwa Miembe, naishi Shinyanga. Muda wote naongea naye nilikuwa nimeweka kitambaa mdomoni kuharibu uhalisia wa sauti yangu. Nilitoa kitambaa mdomoni nikamwambia, mimi Stella uliyenipigia kwenye simu yangu ukasema wewe ni Mayasa. Mwanga mkubwa we, kazi uchawi tu, mwanaharamu wewe. Hata sijamaliza kutoa mengi alikata simu. Siku hiyo niliamka usiku kuelekea uani. Ilikuwa saa 7 usiku. Nikafungua mlango, hata kabla sijafika uani nilisimama, zikasikika sauti za mihemko ya mahaba. Alikuwa mwanamke analalamika kimahaba, ikafuata sauti ya kiume, ilikuwa chini mno, haikutofautiana kabisa na sauti ya Sam. Nikajiuliza, huenda Sam alinidanganya, alirudi usiku alale na Zafaria, lakini mbona milango yote imefungwa na hatukusikia imefunguliwa? Nilinyata mpaka kwenye mlango wa Zafaria. Sauti za mahaba mazito zilisikika wazi kabisa kutoka kwenye chumba cha Zafaria. Nilichungulia kwenye kipenyo kilichokuwa kwenye mlango. Chumbani hapakuwa na mtu, chumba kilikuwa tupu. Nikajiuliza, Zafa leo hajalala humo ndani, atakuwa kaenda wapi? Nilitambua ni mauzauza, hakuna ukweli. Nilienda uani, nikarejea chumbani. Maskini ya Mungu, hata sikulala. Sauti za mapenzi mazito zilizokuwa zinasikika chumbani kwa Zafa sasa zikahamia eneo la dirisha kwenye chumba ninacholala. Zilikuwa zinatoka kwa sauti ya juu mno mpaka ikawa kero. Esther aliamka. Dada, hizi sauti zinatoka wapi? Aliuliza. Kama unavyosikia, ni dirishani tu hapo, nikajibu. Ina maana wanafanya mapenzi nje ya dirisha? Ah, hapana Esther, ni mauzauza tu ya hii nyumba. Lala tu usijali. Esther alijilaza. Nilikuwa macho mpaka inatimia saa 10 usiku. Nikasikia geti linafunguliwa. Hiyo nyumba haikuwa na mlinzi. Sisi ndo tulikuwa kama walinzi wa ile nyumba. Geti lilipofunguliwa kukasikika vifijo na nderemo, kana kwamba bwana harusi na bibi harusi wanaingia kwenye ukumbi wa ndoa. Nikasogea dirishani, nikatoa pazia. Nilipotazama nje sikuona kitu, hata geti lilikuwa limefungwa. Ajabu, sauti zilizidi kusikika kuja kwenye mlango wa kuingia ndani ya nyumba. Wanaotoa sauti hawaonekani. Zilipofika kwenye mlango zikakoma kusikika, ukimya ukafuata. Nitoka dirishani nikajilaza kitandani. Saa 2 asubuhi nilikuwa kazini. Mayasa alidai hawakufanikiwa kuita mashetani ya wifi yake, akanitaka niwe mvumilivu. Siku hiyo tulienda zamu ya mchana, lakini walituambia tubaki kuhudumia wodini, tutarejea kuhudumu kwenye kitengo chetu wageni wakiondoka. Majira ya mchana tulitoka kwenda kula kibandani. Tukiwa mezani tunakula, Mayasa alinigusa akanambia, tazama kule. Alitamka anaonesha kidole barabarani. Nilitazama, nilimwona mtu alikuwa mwanaume wa miaka takriban 40. Alikuwa katikati ya barabara akiwa uchi kabisa, hana nguo. Alikuwa anakimbia kutoka sehemu yenye duka kuja mpaka eneo karibu na kibanda tulipo. Akifika anarudia tena mchezo wake, anakimbia mbio na kurudi. Mwisho alijilaza barabarani akatulia kwa muda, akainuka akawa anahangaika huku anachezesha midomo wake. Kilichofuata kilituacha hoi. Alitoka mbio kuongoza barabara mpaka akakutana na gari aina ya Land Cruiser, akagongana nayo. Ajabu, lile gari lilichumpa mara mbili, ikatulia nyanga nyanga, vumbi tu ndo linaloonekana. Kabla ya watu kujikusanya, yule mwanamume alijitokeza chini ya gari, akaanza kutoa maiti za ile ajali. Akazitoa zote, akawa ananyofoa nywele za utosini kwa kila maiti.
Baada ya hapo alitoweka. Watu walianza kusogea, wanapiga kelele kuhitaji msaada zaidi, wasaidizane kuzitoa maiti kwenye gari. Nikawa nashangaa, wanataka kutoa maiti kwenye gari ipi? Maana yule mtu alikuwa ameshatoa maiti zote zipo nje ya gari. Bila shaka lile tukio ni sisi tu ndo tulikuwa tunaliona uhalisia wake. Nilikosa hamu ya kula, niliinuka. Mayasa aliinuka pia. Tulilipa pesa tukaondoka, tumeacha chakula cha kutosha tu mezani. Tulipoanza majukumu yetu hospitalini, tukaona miili ya watu waliopata ajali imeletwa hospitali. Zilipokelewa maiti zikaingizwa monchwari. Mayasa aliingia monchwari pia. Monchwari haikuwa kubwa, ilikuwa na mudu maiti chache. Nilibaki nimesimama nje. Nikaingia na mimi kuona ilivyo. Tulikuta maiti zimelazwa kwenye varanda la kuwekea maiti. Akatokea tena yule mwanaume tuliyemuona barabarani akiwa uchi. Kwa sasa alikuwa akajifunga kaniki jekundu na shingoni hirizi inaning'inia. Mayasa alikuwa mbele yangu, akaanza kurudi nyuma taratibu. Nahisi hata mchawi hakujua tunamuona. Mayasa akiwa anarejea nyuma akanikanyaga mguuni, nikamnong'oneza, tulia Mayasa, huyu mchawi hafahamu tunamuona. Ukionyesha dalili agundue unamuona, itakuweka kwenye wakati mgumu. Angejua tunamuona, sidhani kama angefanya uchawi mbele yetu. Mchawi alikuja akashika dumu la lita 5 lina rangi ya njano. Kwenye kile kidumu alitoa kijiti kilichokuwa na uwazi katikati, akaichana maiti moja kwa kisu, akamwaga dawa sehemu iliyochanwa, akazamisha kijiti sehemu iliyochana, damu zikawa zinatoka kwenye mili kupitia kile kijiti mpaka kwenye dumu. Aliendelea kufanya hivyo kwa mbwembwe, anaimba na kuzungusha kiuno kwa furaha. Aliendelea kufanya hivyo mpaka dumu likajaa, na sisi tulikuwa tunamuona. Wengine hawakuona wala kusikia. Damu ilijaa hata kabla hajamaliza maiti zote. Alitamka, haiwezekani niwache hawa waliobakia. Akalinyanyua dumu akapeleka kwenye mdomo wake, akaanza kunywa damu kwa pupa. Aliporidhika akarudisha dumu, anatoa sauti kama mtu aliyekunywa ndimu. Sura akaiundia makunyanzi makubwa makubwa, ilitisha mno. Alirudisha tena dumu kwenye kijiti. Kwa kuwa kidumu kilipungua damu, alihitaji kukijaza upya kwa maiti zilizobakia. Alivuna damu akamaliza, akashika dumu lake vyema, alilala chini akalikumbatia lile dumu, kisha akatoweka. Muda wa kazi ulitamati, nikarejea nyumbani. Mayasa alielekea kwa mama yake, alihitaji kuongea na mashetani ya wifi yake. Nikiwa nyumbani nilipiga namba ya Samu, nilipewa ujumbe simu haipatikani. Nikaamua kumuuliza Esther, Esther, tangu asubuhi umemwona Zafa hapa nyumbani? Esther alijibu hakumuona Zafaria. Bila shaka Sam na Zafaria kuna kitu, nilijisemea moyoni. Nikasikia cheko ya kike inatokea chooni. Nilikuwa sebleni nimekaa, Esther alikuwa jikoni. Nilitoa simu nikapiga picha eneo la chooni. Nilipoitazama ile picha kwenye simu nilizubaa kwa muda. Nikamwita Esther aje ashuhudie kinachoonekana kwenye picha. Kwenye picha alionekana kiumbe asiyoeleweka umbile lake. Kwa ufupi ilijulisha hatupo peke yetu mule ndani, kuna viumbe tunaishi navyo. Nilimwambia Esther, tazama hii picha, niambie huyu kiumbe gani anaonekana hapo. Alitazama kwa muda, alikisia kwa kusema kiumbe anaonekana ni viumbe wanaosadikika ni maroho wachafu wanaoishi kwenye nyumba za watu. Esther aliondoka, alikuwa anapika jikoni. Nikabaki naitazama ile picha, ghafla ilifutika. Picha ilifutika kwenye simu nikiwa bado naitazama. Nani aliifuta hii picha? Nilijiuliza. Kwa mara nyingine kikasikika kicheko tokea chooni. Niliishiwa matumaini ya kuishi kwenye ile nyumba. Nilimpigia simu Maimuna, simu iliita pasina kupokelewa. Niliwasha runinga nikawa naitazama. Ghafla runinga ilizima. Ilipowaka ikawa inaonyesha chenga kwa muda, ikazima tena kisha ikawaka. Safari hii ilipowaka, video inaonyesha mtoto alikuwa analia huku anaipiga ardhi kwa hasira. Alilia sana. Wakati analia alitokea mwanaume na nywele ndefu akamshika yule mtoto. Yule mwanaume mkono wa kushoto alikuwa kashika panga refu, akamlaza chini mtoto akitaka kumchinja. Kabla hajafanya alichotaka, walitokea watu wengi sana, wake kwa waume, wamebeba silaha, wakamvamia yule mwanaume na kuanza kupambana naye. Yule mtoto alibaki chini analia.
Mwanaume aliyetaka kumchinja mtoto alikuwa anaonyesha kuwazidi nguvu waliomvamia. Kuna mama alikuwa nyuma kabisa anatetemeka, hakuonyesha ujasiri wa kusogea. Alipoona wanazidiwa akawahi eneo alipo mtoto, akambeba haraka haraka kabla hajaonwa. Alitoweka na mtoto. Yule mama nilipomwangalia sura yake ilikuwa kama inakuja kichwani, namfananisha na mama mwenye nyumba. Yule mtoto aliyebebwa alikuwa jinsia ya kike. Mwanaume yule alihakikisha analiua kundi lililomvamia. Alipowaua wote, alitazama alipomwacha mtoto, hakumwona. Alipiga magoti, kashika panga lake akiwa analia kwa uchungu. Aliinuka akiwa anatazama miili aliyoua. Video ile sikujua nani aliyoiweka, nikawa naitazama tu tena kwa taharuki ya juu mno. Yule mwanaume alikusanya miili yote akaipanga. Alifuata jembe akachimba mtaro mrefu, akaanza kutumbukiza maiti mmoja baada ya nyingine kwenye mtaro. Baada ya kumaliza, alichukua jembe akafukia. Alipiga goti la heshima mbele ya mtaro alilofukia maiti, akainuka akatoweka. Video ikawa inaonyesha chenga. Ikatulia, ikasikika sauti nzito mno ikisema, nyumba hii ni ya kafara. Sauti ile ilijirudia mara tatu, kisha TV kazima. Nikabaki na kiulizo, nyumba ya kafara ni hii ninayoishi ama ni nyumba ipi? Sikupata jibu. Esther alipomaliza kupika alinifuata akaniuliza, dada, ni nani alikuleta upange kwenye hii nyumba? Kabla ya kujibu nilipenda toe sababu iliyopelekea aulize swali hilo. Akanambia, nimeuliza kwa sababu sielewi. Usiku nilipokuwa peke yangu upo hospitali saa 8 nilimuona mwanaume akiingia chumbani kwako akiwa uchi kabisa, mwili wake umelowa maji, sijui alikuwa katoka bafuni kuoga. Amefika akaniangalia, alipohisi nina usingizi akasogea haraka kwenye dressing table yako, akachukua taulo akajifuta mwili mzima. Alipokauka akafungua kopo la losheni akajimiminia mkononi, akaanza kupaka mwili mzima. Alipomaliza akawa anajitazama kwenye kioo. Aliporidhika kapendeza, alitabasamu kisha akacheka kabisa. Niliogopa mno dada, nilitulia tu asijue kama namuona. Yaani meno yake ni meusi ti, halafu ana ulimi kama wanyoka. Kwa mbele amejigawa mikia miwili. Na leo niko napika jikoni nikasikia mtu ananong'oneza, anasema, pika vizuri tutakula wote. Dada, ni bora utafute nyumba nyingine, nyumba hii tuhame. Nilimpa moyo avumilie siku mbili tatu, ingekuwa tayari nishapata chumba ama nyumba nyingine. Nikampigia tena Maimuna, akapokea, akanambia yupo sehemu mbaya kimaongezi, akiwa sehemu nzuri atanipigia. Baada ya chakula cha usiku tuliwahi chumbani kulala. Tulihofia kukaa sebuleni usiku. Tulizungumza mengi na Esther, kisha alipitiwa na usingizi. Lo, haikupita hata muda mrefu tangu Esther apitiwe na usingizi. Nilikuwa nimejilaza kimya na waza hatima yangu. Nilimwona mwanamke kaingia macho makavu anatazama huko na huko. Haraka haraka akafungua kabati langu la nguo, kisha akaanza kuchagua moja baada nyingine. Akaona kuchagua kunampotezea muda, sasa akawa anachukua nguo anajaribu kwanza. Hiyo mbinu ilimwezesha awahi kuipata nguo inayomwenea. Alivaa vyema nguo yangu, akasogea kwenye dressing table, akashika perfume, akajibonyezea mwilini, akarudishia kila kitu kama kilivyokuwa. Alipotuangalia niliwahi kufumba macho, nikawa na koroma kabisa. Aliguna kwa mshangao kusikia tuna koroma, alitoweka kimaajabu. Nilitaka kuinuka nichunguze wapi alipo. Simu iliita, jina la dada Mai lilionekana kwenye kioo cha simu. Niliogopa kupokea, ikakata, ikaita tena. Aliingia yule mwanamke aliyevaa nguo yangu, akaanza kupitisha macho kila mahali kutazama ni wapi simu inapoita. Aliona ilikuwa kwenye kitanda pembeni kidogo na uso wangu, akasogea haraka akaichukua. Alianza kujishauri aipokee ama aizime, akaizima huku anasonya. Arudisha simu mahali ilipokuwa. Sikuwa na hamu kabisa na ile nyumba, miujiza namna ile. Nilishika simu nikabana kwenye godoro, nikaiwasha. Sauti ya kuwaka simu haikusikika. Nilimwandikia ujumbe dada Mai, tuchati asipige simu. Ujumbe ulipoonyesha umefika, alipiga simu. Ilikuwa kinyume kabisa na matarajio yangu, simu ikawa inaita upya. Nikairudisha mahali ilipokuwa, nikajifanya nimelala. Nilitambua mwanamke aliyezima angerudi. Aliingia chumbani, yani alikuwa anatokea tu chumbani kama alikuwepo tangu zamani na si kwa kupitia mlangoni. Akajongea taratibu anatuchunguza.
Alihisi tuko macho. Alifika mpaka kitandani akawa anatushika. Nilitulia kimya. Esther alikuwa usingizini. Aliporidhika tumelala, alinyanyua simu akapokea. Akawahi kutamka, Maimuna, mtu wako kesha lala, mwache subiri kesho ndipo utampigia. Alipotamka alikata simu akaiweka. Kabla hajatoweka iliita tena, akawahi kupokea. Shemeji yangu, huu ni usiku, watu tuna usingizi bwana. Sauti iliyotoka ilikuwa ya Sam kabisa. Baada ya kutamka vile alikata, akawa nitazama kama anayewaza aifanye nini simu hiyo. Alimeza simu yangu ikaingia tumboni. Akachukua kalamu iliyokuwa mezani. Alitamka maneno, kalamu ikabadilika ikawa simu. Akaiweka sehemu ilipokuwa simu yangu aliyoimeza, kisha akatoweka. Muda mfupi nikawa nasikia sauti ya vyombo inatokea jikoni. Ni dhahiri kuna mtu anapika. Niliinuka nikanyata mpaka mlangoni. Nikasimama nikawa nasikiliza. Zikaendelea kusikika sauti za vyombo. Nilishika kitasa pole pole. Nilipata upenyo nikatazama sebuleni. Niliona sebule yote imeenea moshi. Ule moshi sio kwamba ulitokana na kuni, hapana. Ulikuwa moshi wenye harufu ya kitu kinachopikwa na kikaungulia jikoni. Nilitazama kuangalia ni kipi kinafanyika jikoni. Nikafungua zaidi mlango nipate upenyo wa kuona. Bila shaka fani yangu ya kuzaliwa ni upelelezi. Unesi na hisi ni fani ya pili. Niliona kundi la wanawake wengi, wote wapo makini. Wengine wanakatakata nyama, wengine wanamenya matunda. Kwa jicho la haraka ilionyesha kuna shughuli, kina mama ndio wanapika. Nilifunga mlango nikaegemea ukuta. Najiuliza, inawezekanaje tunaambiwa tupo peke yetu, kumbe nyumba inatumiwa na watu wengi namna hii? Nikawa nawaza. Esther aliamka, alikuwa ananitazama. Alitaka kujua nilipo, nikamwambia acha kabisa, kaa na kuja. Dada, nani anayepika humo jikoni? Nikajibu, nyumba ina mambo magumu hii. Nilienda kitandani, nikamwambia lale. Nilijilaza nikawa najiuliza yanayojionyesha kwenye hii nyumba. Saa 10 inaendea saa 11 asubuhi, yule mwanamke alirejea. Alivua nguo, akafungua kabati, akairejesha nguo yangu. Akiwa uchi wa mnyama, alienda kwenye dressing table, alitazama kila kilichokuwa kimewekwa pale. Akashika mswaki wa Sam, aliweka dawa ya meno, akautia mdomoni kwake, akatoka nje kupitia mlangoni, kisha akaelekea bafuni. Muda mchache kupita, akarudi kashika mswaki, akauweka alipoutoa. Cha kushangaza, hakukosea hata chembe kama jinsi ilivyokuwa, naye aliweka vile vile. Baada ya kile kitendo, akachukua losheni akaimimina kwenye mikono yake, akaanza kujipaka haraka haraka. Alipomaliza akachukua perfume akajiminyia kila sehemu aliyoona inafaa. Alisogea kitandani akaishika simu ambapo alifanya kwa kalamu hapo mwanzo, akatamka maneno yale yale aliyogeuza kalamu kuwa simu, na sasa simu ikageuka kuwa kalamu. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu ya 10. Nini kitafuata sehemu ya 11?
Imesimuliwa nami Hussein Omar Molito, ninayepatikana kwa nambari 0718 97 56 59. Kwa ukumbusho tu, subscribe chaneli yetu ya Simulizi Club ili iwe rahisi kupata mwendelezo wa kila simulizi inayotumwa hapa. Nikutakie usikilizaji mwema. Kwa heri.